Jaribu kufupisha Mheshimiwa Chiforomodo, mbunge wa Lungalunga. Tolwa si tolwa?
Lunga Lunga hoye! Lunga Lunga hoye! Lunga Lunga safi! Mheshimiwa Rais, na itifaki yote ikizingatiwa, naomba kwanza nikushukuru kwa sababu nilipokuja State House nikakutajia kwamba nina shule mbili ambazo tumejenga kwa muda mfupi, ikawa una mashaka. Lakini angalia Mwanamwali alivyo na mwenzake yuko kule pande ule mwingine kule Kasemeni. Asante sana Mheshimiwa Rais, umetuheshimisha kama watu wa Lungalunga, kwa sababu hiki ni kijiji kidogo sana. Hawa watu walikuwa hawaamini ya kwamba rais unaweza kufika mahali kama hapa. Asante. Asante pia Mheshimiwa Rais, umetupendelea kwa sababu kwa miaka yako miwili ambayo umekuwa katika ofisini, umefika pale Mkwiro ukatuanzishia mradi wa stima. Watu wa visiwa wanawasha moto leo. Wasini, pigeni makofi rais wetu jamani. Na mara ya pili Mheshimiwa Rais, nikukumbushe, ulikuja pale Mwananyamala ukatuanzishia industrial park. Mwaka ni miwili tu, kama Chiforomodo miaka ni miwili, kazi ni hii. Mwalimu wangu ni yule. Leo umefika hapa na ni mambo haya haya ya maendeleo. Asante sana. Jambo lingine Mheshimiwa Rais, you are very unique kwa sababu wewe unaangalia watu ambao waliacha miaka nenda miaka rudi. Sisi huku kwetu connectivity ya electricity ilikuwa 37% peke yake hapa Lungalunga. Leo peke yake umeanzisha stima ambayo itaunganisha nyumba, sio watu, nyumba zaidi ya 2,000. Hao ni zaidi ya watu 10,000 ambao watapata stima hii awamu hii ambayo imekuja. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unatuheshimu sisi kama viongozi, na ndio maana sisi tunakupenda na tukahakikishia hivi ya kwamba tutasimama na wewe. Hizi porojo zingine wewe nyamaza tu. Si unaona hawa wananchi hawa? Hawa ndio kiboko yao hawa. Si ni nyinyi? Samba ni mwimwi. Muhega ona mkahendula. Si ni nyinyi? Mheshimiwa Rais, niseme ya kwamba tunajua ya kwamba kuna mihemko, kuna taasubi na kuna watu ambao wana fikra ya kwamba hii Kenya ni yao peke yao. Hata sisi Waduruma, Wadigo, Wakamba, wa huku tuko ndani ya serikali hii. Na wale ambao wanataka kutuletea siasa za ukabila, tunaambia washindwe, walegee na waangamie kabisa. Lunga Lunga hoye! Ruto ni tolwa si tolwa. Sisi Mheshimiwa Rais tunakushia kwamba tutasimama na wewe. Mheshimiwa Deputy President, nikushukuru. Mimi nilipochaguliwa sikuwahi kuenda kwa rais, kwa Deputy President, lakini ulipoingia tu kaniita tayari. Asante sana. God bless you. Nimalizie kwa kusema hivi Mheshimiwa Rais, kama kuna mambo ambayo sitataja hapa, nitakuwa nimewafanyia injustice hawa wananchi. Najua unayajua, lakini naomba uniruhusu niyataje. Jambo la kwanza, hii sub-county ilianza mwaka 2012. To date, the DCC doesn't have an office. To date. Hii DCC ama hii sub-county, Mheshimiwa Rais, county big boss ya police ambaye ni OCPD, gari hana, anatembea na bodaboda huku akisukumana na mangwe. Mangwe huku ni mahali ya kukunywa pombe. Mheshimiwa Rais, naomba utusaidie, na hata ile mambo ya Mwachande nilikuambia, na kuna mradi hapa unaitwa Waga wa irrigation. It was a well thought project, but a lot of money has been wasted. 370 million it went to waste because hiyo mradi haifanyi. Kama wanakuja kuambia inafanya, wananchi hiyo mradi inafanya? Hakuna. Sasa hii tungekuwa tunavuna mchele na hakuna kitu. Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache na ile shamba pale ya Kiskol pale Kanana, tunataka wale wakulima wapewe pesa yao waweze kuenda pale alternative land na tuhakikishe ya kwamba hiyo mambo inamalizika. Mheshimiwa Rais, ya kukuambia ni mengi na hardship ya walimu nilikuelezea ukasema unafanyia maneno. Kwa hivyo mimi nakuomba tu Mheshimiwa Rais, hapa huyu Mwanamwali naomba utusaidie tufanye fence hapa, na inahitaji basi safi tu, alafu hii mambo imalizike. Kwa hayo mengi na machache, Tunasema Rutwa ni tolwa si tolwa, Achani ni tolwa si tolwa, Chiforomodo ni tolwa si tolwa,